Mbanya niwekee LJ big screen.
Yeah.
LJ na yeye amekuwa na sisi na ni mtu ogopi anything, na tuko hapa na tuogopi anything. Ange ukweli kama ni ukweli tunakaa nayo na tunaulizana maswali. LJ, are you in a position to open your camera?
Yeah. Niko hapa Chris.
Now you see, these are the people you are talking about. We don't fear anything. Nataka nataka na usiongee kitu yoyote kando.
Yeah.
Nataka you address the issue ya Boniface and what happened, the money collected, how pesa hiyo ilienda huko. Huyu ndiye Emily mwenye amekuwa akikanyangwa TikTok.
Walai tena ni mimi nilichafuliwa.
Huyu ndiye about the two. And by the way, she's working for the government. You should know that. She's a civil servant. Na amesema if I need to lose my job because of truth, I will stand by it. So When Bishop Ben, when our brother Boniface alikufa, unaweza vaa nguo ya black ndio tuone comment section, ama ujiweke shuka hivi.
That's the key.
Nguo yako ni ya white, hatuoni anything.
Nguo ya
Unaweza jiweka shuka ya black, hatuoni anything.
Kashuka. Hebu nisaidie hiyo kuta.
Haya, wakikusaidia, I want you to speak about Boniface, the burial,
Aha. Pole sasa hii kazi walai.
the money the money hapo iko sawa, the money collected, people who were involved.
Hata ukinipigia nilikuwa barabara.
Hata mimi unikanyange, uliniita nikuwe MC, nikakwambia nitakuwa free
Walai tena na ukakosa kuja.
na nikakosa kukuja kwa sababu nilikuwa na kazi. Nikanyange kabisa na kila na, na kila mtu, the floor is yours.
Haina shida. So thank you. So good evening kila mtu. Kwa majina ni mimi the Emily mwenye amefanyiwa ka trend the whole of yesterday and today. And I decided now to clarify. I thank MC Chris for calling me. Amenipigia saa hii nikitoka actually kazi na nikakubali mwito kwa sababu nilikuwa nakubali mwito kwa sababu I know whatever has been going on. So Boni, they are my good family friends. That's the thing I will say it. And being that they are my good family friends, Boni alipigwa risasi. It was on a June, mwezi wa sita last year. Na after amepigwa risasi, mimi nilikuja kujua kwa mtandao wakati ya maandamano. Na after amepigwa risasi, mimi nilipigiwa simu na baba Boniface. Akaniambia, "Emily, kindly unaweza kuja Kenyatta juu kuna shida." Nikamwambia haina shida, kuna nini, nikusaidie nini? Akanambia hapana, harakisha kuja, kuna issue. And I told Baba Boniface, sawa sawa, wacha nitoke kwa ofisi, wacha nikuje. And I left from the office, I rushed to Kenyatta. Vile nilifika aliniambia hapa kuna issue na after nimefika I found the Secretary General wa Hawkers, Mr. Gasanja, na ananijua. Akaniambia, "Emily, hata nimefurahi umefika kwa sababu hapa hii issue venye inaendelea, we need like an arm that can help us." Nikamuuliza ni nini inaendelea, and that's when I was told kuna Boni amepigwa risasi, amewekwa ICU na madaktari hawataki kucommunicate na familia. So what I had to do, I called the CEO. By then he was the CEO wa Kenyatta, Mr. Evans. Nikamwambia, "Mr. Evans, I need your assistance. Kuna issue hapa ICU unit, I need you to guide us. What should we do?" Mr. Evans alicommunicate, aliweza kupelekana na sisi vizuri, akatuma mtu wake wa ground, akakuja akaongea na Baba Boni, akamwambia sisi hatuna shida, wewe unaweza ingia uone mtoto, lakini hawa watu wengine hawafai kuingia. Wewe ni wewe unafaa kuidentify nani anafaa kuingia. So Baba Boniface identified me and also Mr. Gasanja, the SG, the Secretary General of Hawkers, tukaingia na tukaona Boniface. When I realized what was going on, I saw the situation yenye Boniface ako na nikaona Alikuwa hali mahututi, but they were telling us Boniface was alive. Though everything about Boniface was all about the machine. Machine ndio ilikuwa inafanya kazi. Mi venye nilirealize hivyo, nilialert the secretary general wa Hawkers, nikamwambia na hapa kuna kashida. It's either tuambiwe reality, tuweze kuambia huyu mzee vizuri, kwa sababu mzee knowledge, let's say the wisdom knowledge, if I may clarify it, sisi sema iko ile, mtu mwenye hajui kuangalia mashine hawezi jua. So tukaitanga daktari hiyo day one na wakapewa session. Day two hapo ndipo Mama Boni alikujanga. Mama Boni akakuja, tukaongea na by the na tukasikizana by the kabisa, na we continued with the family relationship. So until after nimemwambia venye situation ya Boni iko, she was not in acceptance, like Boniface anaweza isha, like anaweza rest. She was believing that Boniface might wake up. And after that belief, I was like telling her the reality, though alikuwa anasema it's as if mimi ni mimi na kanyaga, like I'm making this, like for it being that ni yeye and nikaa ni mimi nazuia mtoto wake kuamka. To cut this long story short, kukakuwa na push and pulls whereby I used to help kwingine Kenyatta inawaambia reality until the last minute mi yenye nili identify that Boni is not reacting in anything, not even a pinch, not even any voice, no, like completely. Na hapo ndipo nilizuanga nikiwa KNH. Nikawaambia hapana, damu ni nzito kushinda maji. Hapa ninafaa niambiwe ni nini inaendelea. I need to know the truth about Boniface na ni nini ina, like kwa nini ha react in anything. So by then tulikuanga mimi, cousin ya Baba Boni, I call her Auntie Njeri, na tulikuanga na cousin ya Baba Boni mwingine anaitwa Auntie Lucy, and as well Shosho Muhoro. She's sister to mama ya Mama Boni. So after tumeambiwa, nimezua nikaleta issue waku, hawa watu wa human resources, the HRs, wakaona nimezua, watu wa kuongeleshea saa watu ndio mkubwa wao ni yeye alituita akatuambia hapana, we need to have a board meeting, and that was on a Sunday. Hapo ndipo turudi tukaambiwa ya kwamba Boni is brain dead, and being brain dead, Boni, it means he's no more. The only thing that is there is the heart. So tukaulizwa, what do we want as a family? Tukaambia we cannot say anything not until Mama Boni is back in Nairobi. So Mama Boni akarudi Nairobi, akakuja on Monday, tukakuwa na kikao, mimi, Mama Boni, Baba Boni, na Njeri, Lucy, Shosho Muhoro na two of the hawkers who were present because Boni was a hawker. Tukakuwa na hiyo kikao na hapo ndipo waliambiwa reality, and then they were told to choose whether to reduce the capacity of the machine ili Boni aende akirest, because the only thing that has remained is the heartbeat. Though Boni is no more, he's not there. And for someone to be proclaimed dead, lazima heartbeat is like izime kabisa. And Baba Boni kuna makaratasi alisainishwa, though before signing tuliita huyo kazini yake Njeri amsomee, amwambie ni nini ana sign, na after amesign everything happened. Within a span of less than 24 hours, Boni rested. After Boni resting, kukakuwa sasa na preparations of the burial. Preparations of the burial, if we can recall very well, time ya Boni ilikuwa pamoja na ile time ya ule ticha mwenye aliambiwa alijigongesha ukuta. So tulikuwa tumeona venye mazishi ya Ojwang ilikuwa imeenda through na saa hii venye kulikuwa. So we were trying to avoid such a calamity and we knew what to expect, a massive crowd during this season, because hiyo season ndio ilikuwa bado inaendelea ya Sabasaba. So preparation ya mazishi tukakuwa ya kwamba saa our minimum budget that you can budget for that burial It was 1.5, but ilienda hata beyond, whereby hizo vitabu zote za cash, everything was being conducted by Auntie Njeri. She was the one who was conducting because tulikuanga na two committees. Kulikuwa na committee yenye ilikuwa ya Thika Road na kulikuwa na committee ya Mahawkers Tao CBD. Committee ya Thika Road ndio ilikuwanga ni kaa the meeting point ya the other committees wakuja hapo. So committee ya Tao, Lucy niye alikuwanga treasurer, and Lucy is cousin to Baba Boniface. That is one thing I need to clarify. Committee ya Thika Road yenye saa hata mi nilikuwa, the person who was the treasurer, it was Njeri, who is the cousin to Baba Boniface, because these are the close people around Baba Boniface. Na Baba Boniface after ameulizwa, aliulizwa two point blank, who do you want or who do you trust to like receive hii pesa unasikia iko safe? Na hapo ni yeye aliidentify Lucy na akaidentify Njeri. So Lucy was coordinating Nairobi Hawkers, Njeri was coordinating the main committee. The main committee tuliokota pesa mingi. Na one thing I can say, kulikuwanga na pay bill. Hii pay bill,
Mention the money, mention the money, mention the money. How much was collected? You have the information. How much was collected na ilienda kwa nani na ilitumika aje?
Yes. Thank you. So kwa ile pay bill ya Sisi kwa Sisi, if you people can remember, kulikuwanga na pay bill ya Sisi kwa Sisi. Sisi kwa Sisi tulicollect 467,000 Kenyan shillings. Hiyo account ilikuwa inaruniwa na Baba Boniface. Account ya pay bill ya Sisi kwa Sisi ile yenye sasa tulitoa pale kwa committee tulicollect several money from Nairobi. Tulicollect 700K because Sakaja alitumananga 500,000, whereby Sakaja alitumana in cash. That money, I was a witness, ilipelekwa ikapewa Baba Boni na akahesabu in cash, and whereby he deposited the 500,000 to his account. The 200K was the money that was collected from the hawkers that wenye walikuwa wanakuja hapa sana. That was the amount yenye ilitoka kwa Nairobi committee. Thika Road Committee. Thika Road Committee tulikuwa tumevisitiwa na several waheshimiwas out of my own courtesy wakuja wasalimie, wasaidie hii familia. Tuliita Bazenga MP, mwenye anajaribu sahii, Bazenga tulimuita, tuliita Mwago, tuliita Sonko, and as well I included Hechi Kalonzo, whereby Kalonzo came up with akina, tunamuita nani? Nasahau jina yake, Eugene Wamalwa.
Eugene Wamalwa.
Yes. Mwago contributed 100,000 in cash, whereby this money was handed over to Baba Boniface. Bazenga contributed 50,000 in cash, whereby this money was given to Baba Boniface. Sonko alikuja akatupatia casket, akatupatia nguo zenye tulivisha Boniface, akatupatia hearse yenye ilibeba mwili ya Boniface. And Sonko transacted 150,000 Kenyan shillings to Baba Boniface phone number. So in all this calamity, I was nowhere involved. And my involvement was kuinvite waheshimiwa wakuje wasaidie hawa watu. Kuinvite watu wenye nilikuwa najua wako na uwezo ya kusaidia hii familia. That is the key point. After Sonko contributed all that, ile committee ya Thika Road, we had a roughly total of 557,000, whereby hiyo pesa tulitumia kulipia masimamizi ya mazishi, though haikutosha. And the money that was contributed by the waheshimiwas, even Jaguar contributed. He contributed 40,000 in that thing.
Now
And that money,
without even going uko mbali, can I ask you two questions?
Yes, ask.
Mama Boniface kwa akaunti yake alipokea pesa ngapi in total?
Sasa tuingie hapo.
Ah, nijibu tu.
Yeah. In total, Mama Boniface received 2.7 million Kenyan shillings that was given by HE the President William Samoei Ruto.
Thank you.
He gave out 2 million
Relax. Relax. Relax.
in cash. Yes.
Relax. Guys, hiyo pesa iko ina record, iko kwa record.
Sawa.
Tulieni tu guys. Niliwaambia if you want to address an issue, address with evidence.
Yeah.
Itakuja tu saizi. Now let me ask you a question. Baba, andikeni hapo 2.7 guys. 2.7, andikeni 2.7. Sasa ni mimi na wewe. Andikeni 2.7. Baba Boniface, juu unajua what happened. Amereceive pesa ngapi?
Niki, like if I say I do all the calculation from sisi kwa sisi, the money from the committee, the money ya Sonko, hiyo pesa yote yeah, The total was roughing, it was going up to 2.3.
Total. Go to the total.
Alafu uongeze in that 2.3 ongezea 447 and that and 57.
No, nipe total, nipe total mama, nipe total.
Nakumbuka sasa hiyo 2.3 sasa ongezea 450, 457.
So approximately 3 million.
Yes.
So Mama Boniface received 2.7. Ni mimi nimehanga ama ni nani guys? Ni mimi ama ni
Tunakusikia.
Okay.
Ni yeye amehang.
Unajua, let us work with evidence guys. Let us work with truth and let us just work with justice. That is what we are and this is who we are. Ni kama amepigiwa simu akaambiwa ashuke. Unajua mtu akinyamaza si mjinga, tunakuwa tumenyamaza. Hebu niweke big screen before arudi hapa.
We.
Bro amenipigia. Hi. Yes.
Naomba tu.
Hello?
Hello.
We ni nani?
Elizabeth Kisemba,
Unataka nini?
naomba tu nipate pesa ya kunifikisha hospitali, yake inaumia.
Ati ngojea kidogo mama, tunadili na important issues. We ni mgonjwa, enda hospitali, ukifika hospitali nipigie.
Yes, I was being food poisoned.
Na nani alikufood poison?
Ni mara sasa nikapata,
Ati wacha distraction baba, tulia.
naomba tu unisaidie na pesa nipande pikipiki.
Wacha na chukua pikipiki.
Na andũ ao. We niwe mũthuri wake.
Mimi ni bwana yake. Haya, huyo demu ameenda wapi? Niweke big screen.
Uko big screen, Chris.
Oh, pole. Wacha niwaambie guys. Unajua kidogo tu. Wewe umeenda wapi? Hebu rudi hapa kwa box bio bio. Huyo anaitwa huyo nani? Ravera. Rudi kwa box bio bio. Nienda text guys. Rudi hapa. Guys, mwache kunipigia simu. Ngoja kidogo Mama Boni. Mama Boni.
Mwathani.
Ngoja ni kidogo. Hebu nipandishie huyu msichana juu kuna kitu nataka aseme. Pesa yenye ilikusanywa ya Mama Boni yenye alitumiwa almost 2.5 na baba ya Boni 3.5. Walikaa chini wakasema wajenge nyumba. Nilikuwa kwa hiyo nyumba niliona. Wenye tulikuwa hapo Monday, hiyo nyumba ilijengwa, lakini hiyo nyumba haijamalizika.
Bishop alisema atawajengea, hachukuangi simu, hakuwajengea na akanyamaza. Na alilipwa 100K. Aljen atawaambia tu saizi hapa. Alilipwa 100K kuzika Boni.
Ushirika wake hapa ushirika wake.
Na niko na recording, na niko na recording ya sister ya Baba Boni akitusi mama ya Boni mpaka akamwambia, naona saizi umeenda TikTok ndio uchagiwe, wasipofikisha hiyo pesa enda Koinange ukauza hiyo kitu. Guys, hatunyamazagi juu si ni wajinga. We are focusing on where we are going. Some things are so irrelevant, but when you bring them here on platform, we address them. Sister ya baba ya Boni aliambia mama ya Boni, hiyo kiherehere yako imekupeleka TikTok na hiyo pesa yenye tulichukua na nisijui nini, enda Koinange ukauza hiyo kitu kama pesa itatosha.
Kabisa.
Niko na recording nitawachezea. Haya, weka huyu big screen.
Emily, kumeendaje?
Stima wameanua, lakini haina shida, tutaendelea tu.
Yes.
Where was I? Back to my narrative. Back to Mama Boni now. Mama Boni alireceive pesa mingi, whereby hata hii pesa,
Goja, is it narrative ama the truth? Goja Emily, umesema back to my narrative.
it is the truth.
Is it narrative ama the truth?
It is the truth. Yes, back to the truth. Back to the truth.
Okay.
The reality.
All right.
Back to the reality. Yes, back to the reality, back to the truth now. Mama Boni received pesa, na hii pesa ya rais ye aliishi kunisukumilia nimpeleke, whereby mzee ye hakuwa anataka kwenda kwa rais because aliona issue ya venye kulikuwa kume happen ya Baba Ojwang, hakuwa anataka the same character issue i happen nyumbani, so mzee ye alikataa. So wakati Dennis Itumbi alipatiwa pesa ya rais, mimi waliniita, nikamwambia mimi Itumbi, I cannot carry this money because I don't want this burden on my shoulder. Do this, use this money, give it to Kihongi, the area MP, a coordinate venye hii pesa itafika kwa Mama Boniface ama Baba Boniface, because Baba Boniface wameitwa State House na wamekataa. Just organize it. As long as this family, they are helped. The only thing I needed is for them to be helped, na penye Boni aliacha hiyo familia isikue. So they went, Mama Boniface went and had a meeting with Dennis Itumbi wakiwa na Secretary General wa Hawkers pale Kiambu Road. I was not involved in that meeting due to my situation of my work. Nilikuwa nimejaribu kuondokea kabisa. That is the key point. So Mama Boniface after burial venye kulienda, during the burial, Kalonzo yeye alikuja akaniambia, "Emily, this is under your invite. What do you want me to do?" Nikamwambia, HE, as you know, this place we have not completed all the bills and the only thing we need is just assistance of the to clearance to the bills. Kalonzo akaniambia, "No problem, I'll show you how to do it." So Kalonzo came with the idea and told Kiengei waende pale juu kwa podium wachangishe pesa. Sasa pesa yenye Mama Boniface anasema mi nilibeba, hapa ndipo inaingilia. Waliambiwa wachangishe pesa, whereby Kiengei alisimama kwa podium, Kalonzo akakuja, wakachanga, wakaweka pesa, na hiyo pesa nilipewa kwa Kauhuru bag because hiyo ndi Kauhuru bag kenye nilikuwa nimeitishwa.
Ingia TikTok.
Kauhuru bag mimi nilienda kaa nimekashikilia hivi juu. Hiyo Uhuru bag before nifike kwa gari yangu, as Mama Boni was saying that nilifika kwa gari nikagurumisha gari nikaenda, that was total lies. Before nifike kwa gari, I was escorted by sister ya Baba Boniface, Jerry. I was escorted by sister ya Mama Boniface, Joki. I was escorted by cousin ya Mama Boniface, Wanjiku Murathime. I was also escorted by Baba Boni himself. He was there. Tukaenda tukiwa watu watano kwa gari. Tukaingia, mimi niliingia back left nikiwa nimeshika kamfuko hivi juu. Juu Mama Boniface aliambia sister yake, fuata hiyo pesa isiende. And she did right because I was not supposed to handle money. It's just that Kalonzo alisema hapana, this is your courtesy, it is because of your courtesy, that's why I'm doing this. Nikaenda, Baba Boniface akakalia kiti ya driver, tukamwambia hapana, uncle, fanya hivi, ebu shuka hii pesa tuimwagilie yote hapa kwa kiti ya driver, juu mumesema mnataka kuihesabia hapa, mjue ni shilingi ngapi. Baba Boniface akashuka gari, pesa yote tukamwaga hapo kwa kiti ya driver. I'll never forget sister ya Mama Boni ali Tata Joki unagwariria haha, ulinikosea. Uliniinuanisha hadi nguo ukijaribu kuangalia kama kuna pesa nimeficha. And yet pesa yote nilimwagilia kwa kiti ya driver mkionanga. That's one thing I'll say, ulinikosea Tata Joki no ahiteirie. Wakati yenye pesa nilimwaga, cousin ya Mama Boniface Wanjiku Murathime walianza kuzihesabu wakiwa na sister ya Mama Boniface Njoki ucio mena ithe wa Boni marĩ hau walikuwa hapo, wakaanza kuzihesabu. They counted the money to the last bit of that money, where the total was 189,000 Kenyan shillings. Hiyo pesa Karis akaambiwa juu kuna arrears ya mama wa chakula, kuna arrears ya DJ MacD, and I appreciate you DJ MacD, you came. MC Chris akatuangusha, ni yeye alikuwa awe MC wetu, you took over that mantle without being even prepared. MacD, Mungu akubariki tu.
Apologize and I apologize and I apologize.
Hiyo mzigo, mzigo uliniondoa.
Ngojea kidogo. Okay. Can I apologize? Mlinipigia kama familia, mlinipigia kama familia mkaniambia MC Chris tunataka ukuwe MC, lakini hiyo siku nilikuwa na kazi na wakakataa kuchange.
Ni sawa, ni sawa,
I had no option and I'm sorry, I never MC'd and I apologize for that.
Accepted, Chris. Kuna jitoleanga sana where you can.
Haina shida. So wakati venye pesa ilihesabiwa yote, Karis aliambiwa kuhusu madeni yenye iko, akaulizwa kuna haja twende to deposit hii pesa and yet tunafaa kulipa hawa, tutaenda to deposit alafu tena tutoe tulipe. Baba Boniface akasema hapana. Jerry, no, the sister to Mama Boniface, sister to Baba Boniface, Jerry, we shika hii pesa, tutaenda tukilipa hizo madeni zote tukiwa na wewe. And that's what happened. Hiyo pesa yenye Mama Boniface alikuwa analia kuihusu, I didn't carry not even a coin. I told when the judges started becoming biased, if I was that bad, ningesimama kweli na familia mpaka wakati ya koti. Tumezika mtu, tumebaki kesi, nilikuwa naenda kotini, nilikuwa na follow up hiyo kesi yote. Ningekuwa ni mimi mwizi, ningekuwa nikifuata kweli kesi. Ningekuwa ni mimi nilibeba hiyo pesa, ningekuwa kweli nikifuata hiyo kesi, singekuwa nikiifuata. But I did it for humanity. Kalonzo came to Githurai. That mheshimiwa alipata hasara ya magari kupigiwa magari mawe. Githurai alikuja akaacha 100K yenye alipatia Baba Boniface. Githurai wakiwa na Eugene, Eugene akamwachia 30,000. Au waheshimiwa wengine kukakuwa kuna mheshimiwa wa 5,000 na mheshimiwa 10,000 wenye walikuwa wamekuja na Kalonzo. That money was carried by Baba Boniface. I have never been involved, not even with a coin. Kwa hii mkono yangu hii mbili, najua kujitafutia. Sijai husikana na shilingi hata coin ya hiyo mazishi.
Pesa ya pale kwa podium Njeri nĩyo watũma ũnjambithie. Nimeenda nime trend leo yote na jana yote, sikuwa niongee, lakini imeniuma kuwa nilikufa na nyinyi. Hakuna mwenye wote hakuona hii media face yenye ilikuwa inaonekana. Ni let's be realistic wa Kenya. Ni nani unaweza kubali stranger akuje akushikilie wakati yenye unalia? Wakati ya memorial, Eric Omondi aliniita. Mimi nilisimama na huyo mama. She was crying all over. Can you accept to be held by a stranger, then you claim you don't know me? Even ndivyo uliclaim hunijui, ndũnjũĩ, koguo ndũĩ Njeri na ndũĩ ciana ciaku.
Okay, sawa sawa, tulia kwanza kidogo.
Noguo kuga.
Haya, kidogo kidogo, usikuwe personal. Tulia, ulifanya kazi yako, na kama wao wako na information ingine ambayo wanaweza tupea, tunaomba watokelezee, watuambie information. Now, the reason why siku address mambo ya familia wakati nilienda huko, because I respect personal and family issues. And that's why before ni address hii issue nilikupigia simu, nikapigia mpaka Mama Boni. Now, I want to ask you a question. Nataka unijibu vizuri sana kwa sababu uko hapa na ndio maana nimefungua kamera. Wakati pesa ilitoka, ilikuwa inaingia kwa nani na nani?
Pesa ilikuwa inaingia kwa simu ya Mama Boniface, Susan Njeri Nyambura.
Aha.
Hapo ndipo pesa number one ilikuwa inaingia. Pesa hiyo ingine ilikuwa inaingia kwa Baba Boniface.
Okay. Wakikuja waseme ya kwamba ulipokea pesa, watoe evidence, utasimama na ukweli?
Nitasimama na ukweli.
Sawa. Swali ya pili, pesa ambayo iliahidiwa kujenga nyumba na Bishop Ben ilitoka ama haikutoka?
Pesa haikutoka. Niliambiwa na Baba Boni nijaribu kufuatilia hadi na Bishop Ben, whereby tulikuwa hadi tunapiga simu, tunapigia hadi Njoroge the PA, I don't know whether it's the PA. Tunauliza hiyo swali, muliambilia kuhusu familia, kuhusu kujenga nyumba, what happened? Tulikuwa tunazungushwa. Hapo ndipo nilikuja kujua hizi ni kakara, hizi ni jokes. So what did I do? Nikaambia Baba Boni, uncle, kuna ile pesa yenye ilipeanwa ya State House, si ndio? Eh, siko kwa akaunti ya Mama Boni? Yes. Hiyo pesa hata unajua hata nilikuwa nimeambiwa nifuatilie ifanye kenye inahitaji. Hiyo pesa itolewe na nyumba ianze kujengwa. Whereby nyumba ilianza kujengwa from October last year. Within 2 months hiyo nyumba ikajengwa, ikamaliziwa, ikawekwa tiles, ikawekwa plus everything. Na pesa yenye ilibaki kwa akaunti ya Baba Boniface 900,000. Sasa wacha niwaambie Wakenya, kama uko na energy ya kusaidia, saidia. Lakini mimi kulingana na penye nimefika, nietawaje mimi kama Emily Wanjira siwezi sasa, nimefika mwisho. 900,000 ilikuwa imebaki iwekee Baba Boniface kazi yenye alikuwa anataka.
Ah, tulia, tulia kwanza, tulia kwanza. Hatutaki too much information. We just need question.
Nilikuwa nataka kuclarify
Nakuelewa, nakuelewa, nakuelewa mama. Tulia mamu.
because unajua kwenye hiyo 900,000 ilienda.
Ah, tulia kwanza mamu. Jibu tu maswali yako.
Ndio mahali ilienda.
Pole. What Banya tulia, Banya tulia.
Sawa.
Ni mimi niko na yeye. Ni mimi niko na yeye. Tulia tu kwanza. Tulia.
Sawa, please.
Sasa nikuulize swali. Wewe kwa hiyo process yote, I want to be personal. Swali ya kwanza.
Yes. It's okay.
Ulinipigia ukaniambia nataka MC ukuwe MC Chris kwa event yetu ya ule kijana wetu. Niliwalipisha pesa ngapi?
I called you na nilikupigia, ulikuwa on loudspeaker kwa committee. Ukaniambia Emily, chenye naweza hitaji ni mafuta tu ya gari, hamutaweza kunilipa.
Thank you. Stop.
Na ukanisetia, yes.
Stop. Stop. Sound ililipwa
Sound ililipwa
pesa ngapi?
100,000 ya MacD.
DJ alilipwa
DJ alilipwa na MacD
hiyo pesa ilikuwa ngapi?
40.
40K. So DJ alilipwa 40K na MC, na sound ikalipwa 100K. Mimi niliwaambia nitawafanyia free mniwekee gari mafuta, lakini siku make. I thank God I did make. Mungu anajua mambo ya kuniondoa kwa vitu zingine. Lakini nikuulize, Bishop alikuja kwa hiyo nini?
Mazishi.
Kwa hiyo event.
Yes.
Alilipwa pesa ngapi?
Bishop alitumiwa 100,000. Benson Kamau atũmĩirwo 100,000 nĩ baba wa Boni. Let me check whether I still have that picture. I took a picture na simu hivi.
Check it.
I want to check it.
Check it. Alilipwa pesa ngapi?
100,000
Thank you.
Mshirika wake.
alipewa 100K.
Na mimi nilikuwa niende free evidence. Hebu tafuta sahi.
Guy Chris.
Now guys, listen. I want you to find that and send it to me. Sasa let me tell you something.
Okay, I will.
Guys, can I speak with a lot of love and with a lot of respect? The reason why nilienda kwa Mama Boni na wenye waliniita, tulienda kwa sababu we wanted to face the reality of Kenyans and Gen Zs who are fighting for this country. Wakati tulifika hapo tukapata story kubwa. We nitafutie evidence wewe.
Oh,
I don't work without evidence. If you don't have evidence, it's null and void.
sorry, sorry, sorry. Ni sawa, ngoja.
That is me. Na ndio maana niliambia Tisha Shei, come here with evidence. Usiniambie story mingi. Mimi ni mtu wa evidence.
Haina shida.
Hata wenye wamekuwa wakinipiga vita nawaambia kaleteni evidence. Simple. Now, sikiza.
Haya.
Wakati nimesikiza hii story yote na nikaenda mpaka kwa Mama Boni na tukaongea naye. Mama Boni by the way aliniambia ana issue, she is frustrated and so forth. But sasa kuna pesa ajui ilienda wapi. Do you know we need to understand about the 900K? Atakuja hapa saa hizi atuambie about the 900K, alafu atuambie the 2.5 and 3.5 ambayo imejenga nyumba na pesa yenye ilibaki. Guys, I want you to agree with me, 5 million, 5 million ni pesa ambayo inaweza jenga nyumba. Pesa ilienda wapi? That is what we need to know. Wewe mnasema mambo 900K, lakini pia kuko na 5 billion, 2.5, 3 million ilienda wapi? Hata 2 million inajenga nyumba na inamaliza. Pesa ilienda wapi? Wenye walisema watajenga ilienda wapi? Where is 900K? Tafuta evidence. I want you to address the 900 right now.
Okay. So back to the reality. Najaribu kutafuta, niko na simu mbili. So nikipata kwa hii simu ingine, Chris, na kutumia tu hiyo picha directly. Back to the reality.
So na, okay, send me the picture and then send me the uelezea watu 900K ilienda wapi. Hebu kwanza waelezee 900K, alafu tutafutie evidence ya 100K.
Yeah.
One question to Emily, one question to Emily before tuende hapo.
Sasa
Emily, how are you related to the family?
Nimesema kutoka mwanzo, these are like friends to me.
For a long time.
Family friends for a very long time.
For a long time. Okay.
A very long one.
Boniface alikuwa mshirika wa JCM.
Boni hakuwa mshirika wa JCM.
Sawa, endelea.
Boni hakuwa mshirika wa JCM.
All right.
Boni tulibidi tutafute Kiengei after huyo Archbishop wa ACK amesema hata zika Boni kwa sababu sijui hakuwa ameordainiwa vitu mingi za kanisa.
Emily,
Sawa. Endelea tuna story yako sasa.
Emily, Emily, hawa watu ni wao wanatuongozanga.
Sasa kwa reality 900, yeah, yo.
They want to know about the 900K
Hapo napo ndipo tunaingia.
and they want to see the evidence of 100K. So address the 900K, then ukimute ututafutie evidence ya 100K.
Ni sawa. The 900K yenye ilibaki ilikuwa imebaki ifanyie Baba Boni, imwekee biashara whereby alikuanga na interest sana sana na kuuza manguo akaboutique, na nikamwambia ye penye atajisikia kuza anajua mashimo zote, he was a hawker, penye ataona ni pazuri pa kuweka ye aende eke, kwa sababu pesa ni ye ako nayo kwa account. Shock to me late last year, no, December, mi nilipigiwa simu na Mama Boni akipiga nduru, "Woi Emily, pesa ciathira, pesa zimeisha." I'm translating what she said in Kikuyu. "Woi Emily, pesa imeisha." Nikamuuliza, "Pesa imeisha, pesa imeisha aje na niliwacha mkiwa na balance? So pesa imeenda wapi?" "Ciathi na gatege." Nikamuuliza, "Ati ciathi na gatege, zimeenda na kandege, unamaanisha nini?" I was in the office, like niliketi chini nilisimama nikaketi, nikamuuliza, "Ati unaniambia nini?" "Ciathi na gatege." Nikamwambia, "Gatege ni ũranyita kĩrĩa ũranjĩra?"
Elezea watu na Kiswahili tafadhali, elezea watu na Kiswahili tafadhali please.
Aonio Okay, sorry. So nikamuuliza, "Unashika chenye nilikuwa unaniambia?" Akaniambia si Wafula amemuonesha kucheza hii story ya kandege, wamecheza kandege, pesa imeenda.
My God.
Sikumuongeleshea sana, nilikata simu. After nimekata simu, I called the sister I called the please wacheni kucheka because hadi sahii naumwa.
Guy!
I called the sister to Baba Boniface, Njeri.
Kisti TikTok inakuwa na sarakasi. Atia atia.
Nilipigia Njeri, like hata sahii ni venye ni late, nilipigia Njeri nikamuuliza, "Tata, nĩkĩ ndĩraigua?" Akacheka akaniambia, "Oh, koguo nawe nĩ ciagũkinyĩra kweli, hiyo story imekufikia?" Nikamwambia mi nimepigiwa simu akipiga nduru ati pesa imeenda, nashangaa pesa imeenda wapi? So hapo ndipo auntie, sister ya Baba Boni sasa Njeri ni alinielezea ati Wafula wakiwa na Baba Boni, si Wafula amemwonyesha kucheza Aviator. Now I clarify, it was Aviator. Akaekelea so nne kwanza zikaenda 100,000, 400,000 zikaenda. Akaambiwa na Wafula ati ya kwamba ukiekelea tena hizi zinaendanga, unarudi unapatiwa zingine. So what did they do? Na ujue Baba Boniface niye alikuwa amepatia Wafula hadi pin ya bank account yake, pin ya M-Pesa. So Wafula alikuwa ana withdraw hiyo pesa from the account na kati ya Baba Boniface ili the money to multiply because they wanted to become more millionaires. Wafula akatoa the other 500 after ameambiwa na Baba Boniface, kama umesema ni hivyo, ni sawa sawa. Wafula ni brother in law ya Baba Boniface, si 400 imeenda, so tukiekelea hii ingine 500 ita double. And that's what happened. 500 nayo ikiekelewa, hata kandege ati haikuenda shwi, ilienda na 900,000 hivyo. And that's how Baba Boniface came back to the streets again as a hawker na ana hawk pale railways.
Sawa, it's okay. Now niweke big screen. Niweke big screen. Banya?
Who is Wafula?
So, Wafula, mimi niliongea na udem akaniambia Wafula ni brother in law ya Baba Boni.
Na ni yeye alimuonyesha mambo ya Aviator ikakula 900K na Aviator, pesa yenyu.
We.
Now listen, mimi I'm saying with a lot of love and respect. Nimekuwa nikisaidia watu kwa hii platform na mumekuwa mkifanya hii kazi. When money is involved, kunakuwa na mambo mingi sana. Pesa imefanya mpaka watu wengine tukatukanwa na hatujui. Pesa imefanya mpaka watu wengine hapa tumesurubiwa na vitu ambazo hatujui. Because why? We meant the truth and we stood with the people that need the help. But contrary, they did their own things and they want to gain more out of that pathetic and sarcasm and you know what? Ile kuhurumiwa inaitwa blood money. Hakuna pesa mbaya kama pesa ya kupewa na ina shida. I thank God hii story mi sikuwa nilipo anything, nilikuwa nimejitolea, nikawaambia, walinipigia wakiwa kwa committee kwa mazishi ya Boni, nikawaambia mkijua siku mimi nitafanya hiyo event bure, muniwekee gari yangu mafuta, nitakuja mpaka huko nitafanya event. But unfortunately hiyo siku nikakuwa na event, so I never attended. Now back to the story. RJ, I want you to go back and find that message ambayo ililipa hawa watu wote.
Ndio nataka
I need that message.
message ya Benson Kamau ndio ninataka nikutumie hiyo screenshot. Hiyo picha.
Nitafutie hiyo message, nitafutie hiyo message hapa na hii picha nilipigwa JCM guys. Guys, hii picha nilipigwa JCM. Mimi sina shida na Bishop Ben. I want you to understand very well. I have a problem with a person mwenye alisema atasimama na sisi kwa sababu sisi tunasimama na ukweli. Alafu sisi wenye tunasimama na ukweli tukasema twende. Wakati tulikuwa tunaenda, wewe ukaona kwenye tunaenda hai make sense, ukapita kando, ukaenda ukaongea na maadui zetu, ukakaa na wao, ukatuacha sisi. After umetuacha sisi wenye tulikuja mpaka kwako juu ulijifanya uko na sisi, ukaenda kwa maadui zetu. This does not have it does not have anything to do with church. Hii si ile story mnasema mtu aenda kanisa mahali anataka, mtu aende. Ukitaka kwenda kwa Wakorino, ukitaka kwenda kwa waomba shetani, ukitaka kwenda kwa milima kama huyu mwenye ametuhost hapa Banya, hata he does not even support Christianity, ana support na huko.
No, we, point of clarification. I hate religion. Ni religion ya Muroma napiganaga nayo.
Huyu Banya, he does not support religion, na tukifikani hapo nitamkanyanga kama kesho na atanikanyanga kama kesho.
Yes.
But when we are talking about
We, Chris Goja, unaona hiyo religion na kanyanga, hiyo ndio imewafanyia hivyo. 'Cause those thieves, those betrayers and liars, they hide in that religion.
we kira
Hiyo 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 unasema hiyo.
kira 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 kira, mimi niko na beef na Banya. Banya does not religion. Personally, I'm a Christian. Lakini huyu Banya siku yenye ata raise issue ya religion tunakanyangana hivi back to back hivi. Saizi issue yenye tuko nayo, it's a national issue. It's a national issue. And that is what we are discussing about. Standing with Kenyans and staying with Kenyans. Now, let me go back. Let me go back. Man U imewin. Watu wa Man U hoye.
We focus.
Niko na audio ya Mama Boni akitusiwa na brother na sister ya Mama Boni.
Akamwambia waliokutembelea Monday wanataka kukuchangia. Na wewe mama Boni, Boni mwenye alipigwa risasi ya kichwa na serikali ya Kasongo, His Excellency the President of Republic of Kenya, mwenye nilivotia mimi, huyo president, wewe ukiona hawatakuchangia TikTok, enda Koinange, enda Koinange. Yani mama mtoto wake amepigwa risasi ya kichwa, alafu sister anamwambia enda Koinange ukauze usaidike, juu alikula pesa. Na yeye baba Boni akaenda, na yeye baba Boni, ngoja kidogo, sikumbuki namba yake. Na yeye baba Boni akaenda akacheza Aviator, pesa ikaenda. Napigia mama Boni akacheza Aviator. Mama Boni,
Eh?
Jua ni saa ngapi
kwana atia,
Kinaoru.
uko salama?
Usalama sana.
Kuna ule rafiki yako alinitumia ile audio, ule mama mwenye alikutusi. Unaweza mwambia anipigie saa hii? Halo?
Jeni,
Nataka hiyo audio. Okay, hebu niambie namba yake 07.
hebu nikuangalilie.
Niangalilie unipigie saa hii.
No mũrie ũhoro wa Gatege
Hebu nipatie namba yake nikupigie mama. The reason why I called, nilipiga kwa sababu watu wananiambia evidence, evidence. Walinitumia. Hajalala, hata maybe ako hapa. Kila mtu ako TikTok guys. Don't say it's late. Kama ni late angechukua simu.
na umuulize maneno ya Gatege.
Ngomoria. You planned. We planned what? Wewe usikuwe mjinga. Mimi nililetwa hapa na Teacher Shei. Ni yeye alisema kuna watu waliitisha 15 million akahepa na matoho na English yake. That's why I'm here. Alienda. Kama angekuwa na ukweli angekuwa hapa.
Alikuwa anauliza we unaongea kama nani na unajua uko kwa hiyo list.
Alikuwa ananiuliza wewe unaongea kama nani na mimi nimekuwa MC kuliko wewe. Mimi nikamwambia sawa.
Na uko kwa hiyo list.
Nikamwambia sawa, nataka umention tuongeleshane. Unanielewa? We have a sober conversation.
Na Chris usisahau kuuliza kama pesa ya Wakenya ilienda na Gatege. Tukae tukijuaga from the horse's mouth.
Haya, waambie wewe we started. Start. Enda big screen. Na nimelewa na mlevi haongeagi uongo. Mimi wacha niwaambie guys.
Wewe usijaribu kublame anything.
Nimekaa hapa.
Usijaribu kublame anything on pombe, uko sober. Usijaribu kutuambia umelewa. You are very sober.
Sawa, endelea.
We sober. Uko sober kuruka Chris. Me, I know you. I've known you for a long time. Uko sober sana. So that ikikiumana Chris aanze kukuja hapa.
Wewe
Kikiumana Chris aanze kukuja kutuambia na mjue mimi nilikuwa vikombe zangu. We sober.
ati zilikuwa.
900 ya Wakenya ama haikukula. Hiyo tukae tukijua. Number two, na watu wanajiita Christian wakuja watuambiange what is the meaning of Christian? What do you mean? What do you mean when you say you're a Christian? Is it change of behavior?
Tuache kuexpect morality kutoka kwenyu ama ni nini? Cause I hate religion with a passion. Hawa watu ndio mnaita bishop, hawa ndio wanasema wanadanganya ati alikuwa mshirika wake, anaitisha 500,000. We left church but not God. Ithuĩ na Ngai tukoragwo bumper to bumper. Ile siku tulijua Mungu anaishi ndani yetu, tuliacha kubeba ufala na wa comedians mnaitanga bishop. Mnaona zile sarakasi mmefanya hapa. Chris, rudi hapa. Chris, rudi hapa. Hey, mumesikia pesa yenyu mahali ilienda? Mmejisikililia maneno. Mwana umire ngiri, mwana umire milioni 2.5.
Gatega ngoma.
Mtoto alitoka 2.7 million na mkachukua mtoto, mkachukua pesa, mkasema ati mumejificha sana, hamutaki kwenda State House, munataka pesa itumwe. No wega nyumba ni yake mone mwagĩakĩirwo, we shall not judge you. But Gatege,
We hata nimeshtuka.
hapo ya Gatege
Ati one time alipeana 2.7.
mtoto uhai ilitoka 2.7.
Jehova.
Tutikũma blame nĩ makire nyũmba ndĩnarĩka nĩ ũndũ wa Gatege. Mimi nijikute kwa hizo michango.
Banya nyũmba ĩyo ona ti thiru ona venye inakaa hata haikai hivyo.
Nĩ Gatege nĩ karĩire kenda.
Ĩyo ti nyũmba ya mirioni ona 4.
Arĩire capital ya wĩra.
Ona mirioni 3 ti nginu.
Ya soka.
Usiniangushe tena.
Sasa sitaki.
Mtu wacha, the only moderator hapa ni Anita.
Wewe umeangusha.
And I'm done. I'm done.
Anita is the only moderator here.
Let me do what I want.
Ah,
Anita is the only na hawezi
I'm done. I'm done. I'm done.
siwezi angusha Chris,
kukuangusha.
I'm done.
ameanguka.
You are pushing me to the order. Wewe. Oh, done. Eh.
Frank Mesh simuoni yako wapi?
Tukadanganywa ati Chris ako big screen, tukadanganywa na Bishop ati Boniface alikuwa mshirika wake akakula 100. No tareke ngũrie atĩrĩ, wacha tukuulize Emily, hawa watu wote akina Mark D mliwapatia 140 na Chris hamkuwa mnataka kitu, hamkuwa mnataka kumpatia kitu.
Bũrũri ũyũ anga nĩ tũkoragwo na ngui nyingĩ mũno.
Watu walikuwa wĩra, yani hata kifo na marisasi imekuwa kazi, andũ me wĩra.
Yani mũndũ aratathwo andũ matonge.
Noma. Frank Mesh,
Habari zenu?
wewe ni ũthakaga Gatege?
Ndio hata nimepanda, nilikuwa nimelala nikakosa, nikasikia kandege nikaenda choo. Sasa nimerudi sasa nikiwa serious. Niko na tena swali moja nataka kuuliza kwa sababu kuna swali ya hapo hapa.
Yes.
Hiyo ya Gatege for me ina sound kama ni uongo kwa sababu kitu cha kwanza 400 wenye kama ushaifanya transaction na M-Pesa, kwa sababu hauwezi weka kwa Aviator, huwezi weka pesa kutoka kwa bank uweke kwa Aviator, lazima utumie M-Pesa.
Yes. Yes. Ikuriwe.
Na maximum you can transact kutoka kwa nini mpaka hiyo sasa hivi mnajua ni mia ngapi?
Ehe.
Ni 400. Yeah? I think ni 150 sijui 300. Hiyo ya Aviator hapo ni uongo. Alafu kitu kingine, huyo mzee sioni vile hiyo familia niliona hizo video wakati Chris walikuwa huko, ni familia yenye haijakaa vizuri kimaisha. So watu kama hao, ati mtu ameshika 900K for the first time, ati yote akubali iwekwe kwa Aviator. Unaona, sijui kama mnaona.
You have a point. And that's why tumeambia Chris, huo mama akiwa kwa simu amuulize maneno ya Gatege tujisikilie. Aruke. Eh?
Juu kama ni Gatege, mimi nimejitolea kushikwa na depression on behalf of that family. Yeah.
Niĩ nyonire mũirĩtu akĩhang'ania na mbia tondũ ndarĩ mathiko mau. Nili suspect.
Kuna hapo kuna mambo haigiani vizuri, mnafanya mpaka tukose usingizi tukiimagine mambo kama hayo.
Hapo.